Karibu Tuzo Online.
Jezi zao wamezindua kisa ubwabwa. Sisi jezi yetu hatuzindui kisa ubwabwa. Jezi yetu tunazindua kwa ajili ya kuitangaza nchi yetu na kutangaza mlima wetu mkubwa barani Afrika, mlima Kilimanjaro. Ni kitu kimoja kikubwa mno. Kwanza lazima uitangaze, lazima uibrand nchi yako. Sisi tunachokifanya ni kuitangaza nchi yetu. Wao lini wamekwenda huko? Lini wamekwenda?
Sio nipeleka jezi ile. Zile picha picha unaziona zile.
Alienda nani? Sisi lina sasa vitu viwili tofauti kakangu, zilongwa ndilo zitendwa ndilo.
Mashabiki.
Kwa hiyo unaangalia sisi kule tumepeleka semaji letu la dunia, semaji letu la FIFA, Ahmed Ali Nikolaiza, semaji moja tu Tanzania hii ndio tumepeleka, ndio amekwenda kule. Na ukiangalia na Sunderland on the one, Sunderland the on one, si ndio manake wako kule.
Wawili, wawili.
Haya, wao walienda na nani? Nani taje mmoja tu aliyokwenda kule, nani mmoja?
Tumeziona picha tu.
Sasa mapicha picha watu si wameedit tu mapicha picha, kama kachukuliwa ule kai kwa kichwa kule, kama juzi ulivyokuwa unamuona Chama kavaa jezi yao.
Isha chama ipoje ile?
Tajiri kaongea, wewe jamaa siara, tajiri kaongea. Tajiri ile hicho Chama sio.
Mambo mwenyewe.
Tajiri aliongea, tajiri alisema akitaka mchezaji wa aina yoyote yule anachukua.
Kamvalisha na jezi ile.
Kaka, sikudanganye mtu. Kwanza nawashukuru sana wapenzi na wanachama Simba Sports, nawashukuru sana viongozi wangu. Wapenzi wote na wanachama wote tulitulia tuli. Tulikuwa tunasikiliza.
Mlikuwa mna shaka.
Tulikuwa
Sasa ngoma ilikuwa tayari Jangwani ile.
kaka una fedha, ukiwa na fedha, ukiwa na fedha una wasiwasi.
Namba 6. Ndio namba 6 wanaoitangaza. Alafu
Ukiwa na fedha una wasiwasi, unachukua wachezaji wanaocheza kwao. Na Chama ni mchezaji wetu wa Simba Sports, sio mchezaji wa mkopo. Sio mchezaji wa mkopo. Labda kwa mfano wetu watu waje wamuuze afu watu waambulie hata 100. Wakitaka wanamuuza wao tu kama hapana. Chama ni mchezaji wetu na ndio maana hata
lakini wao wanachukua wa mkopo.
wewe mwenyewe ukaa hata kama kusoma picha naye uone watu.
Vyuma vile. Unaona kuna vyuma vilivyovisajili vile.
Kaka, sikudanganye mtu.
Akina Gigi wale wa Uganda wale.
Pale mimi nachokuambia.
Yule beki yupo serious kinoma. Acheki.
Kaka, mimi ushauri wangu wa bure tu. Wewe unasema wale wanasajili, lakini ukae ujue wale wanacheza klabu bingwa. Klabu bingwa huko, klabu bingwa huko mama ameamua kuitangaza nchi.
Yes, bingwa muda wote.
Na ukiangalia TFF wameutengeneza mpira wetu wa Tanzania, ndio kama unamuona kila mchezaji wa kigeni anataka akimbilie Tanzania. Sasa hapa ndio tutarudi kule kule. Kipindi kile wanasajili midunduka ile kina Sampongo, nakumbuka ile. Sasa wasirudi kule kwenye
Lakini Yanga mpya lakini mzee pasi milioni ile.
sikatai.
Yanga MAYELE.
Si nani? Atoroka. Hajulikani alipo. Kabeba kila chake.
MAYELE.
Kabeba mpaka socks, kabeba mpaka socks, hata mpaka socks, mpaka socks.
Hujaziona picha lakini yupo kambini.
Kaka, sikudanganye mtu. Hamna mtu anataka kula vibaya. Kila mtu anataka ale vizuri, aishi maisha mazuri.
Na mshahara wote ule.
Kaka, kaangalia timu zote zinaondoka kubwa za Tanzania. Ndugu zetu Azam kama unavyoona wamefanya usajili mkubwa sana Azam. Wako Tunisia.
Wako Tunisia zao.
Simba Sports unaona tuko kwa kina Ottoman kule. Live bila chenga, Jakutai watu live. Na juzi hapa ameoa Jakutai. Ameoa live namna hiyo. Wameona watu wanamuona live.
Ile kama Ulaya ile.
Watu Turuki. Ile Ulaya. Turuki Ulaya, ujue Ulaya, lakini wale wana itikadi ya Kiislamu lakini wako Europe wale unajua. Wale wako Ulaya kabisa Uturuki. Hata ukiangalia hata rangi rangi zao unaona kabisa kama za kina Cristiano Ronaldo, wale wako Ulaya. Sasa ukiangalia yeye kaangalia da. Mimi jamani, pamoja na yote miaka miwili tumechukua ubingwa, tumetetea vikombe hivi na hivi na hivi na hivi. Kule tumeenda kuchukua medali badala ya kombe. Sasa ndio hivi tena tunabaki hapa hapa tena Kigamboni. Kaangalia, kaona haiwezekani hiki. Wale kule waliomtaka kule wenye timu yake ile wamemwambia bwana twende huku kuna hivi na hivi na hivi. Tayari kama vile ametokea yale yale kakangu. Ukiona maandishi anapanda juu picha tena limeisha. So tena ukiona maandishi yameganda ujue ndio picha linaanza. Hapana, maandishi yanakwenda, ngoma inakwenda juu, shughuli imeisha pale.
Ngoma imeisha. Oh, Baleke Baleke.
Bye bye genda pale. Baleke swali alisemaga kwamba anaondoka arudi. Baleke visa, unajua passport lake lilijaa. Unajua yule anasafiri sana. Mkoba ulijaa, akaenda tu siku moja, hata alichukua dakika 15 tu. Kufika kule migration ya kwao kule pa pa pa, Baleke Simba Sports hajachelewa. Hajakaa kakuta passport yake tayari bwana, geuka kageuka. Karudi airport kaka hapo, aibu, aibu, aibu. Endelee sana sana kumshangilia Mungu na tu watu wote wajue kama Mungu yupo. Mungu yupo kakaangu kwa kweli.
Jumapili ulikuwa kanisani.
Kama kawaida, kama kawaida kwetu sisi Ilikuwa Dominika 15 mwaka wa kanisa. Kama kawaida tulianza Isaya 55:10 11, tukaja tukapiga Warumi ilikuwa 8 ile, Warumi 8:18 mpaka 25. Alafu tukaja tukamalizia Injili ya Mathayo 13:1 mpaka 23. Kwa kweli nimefarijika kama kawaida, ndugu yako sikosagi mambo ya ibada, ndo chakula yangu mimi ibada, na mimi ndo chakula yangu. Ndio maana mimi nikiona mtu anapenda sana kushiriki ibada nafarijika sana, hata kama ndugu zangu Waislamu wanapokwenda kwenye ibada nafarijika mno. Niko ndugu yako balozi wa Grant Care pasi na shaka ina yote.
Sawa kabisa. Na tayari tunaona mambo yameshaanza kuiva, uzinduzi wa jezi ambao unafanyika kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro. Unajua mjadala umekuwa mkubwa kwamba ni kama mnawaiga wenzenu, kwa sababu hata pia wenzenu walipeleka jezi kule na nyinyi mmeenda kuzindulia kule kule kwenye kilele cha mlima.
Hapana, unajua mara nyingi mshamba elewi, na sisi Simba kila kitu lazima tuanzishe sisi, na sisi ndio wenye nchi, na sisi ndio kama unavyoona tunaitangaza nchi yetu. Kama unavyoona kila siku lazima tuitangaze nchi yetu. Kazi ya Mama Samia Hassan Suluhu tunaiona anafanya kazi moja kubwa sana. Yaani katika wale wachezaji wale unaweza kusema kama vile kiungo ambaye anafikia kushoto, anafikia kulia, anapiga kule, ana miguu yote anachezesha mama yetu Samia Hassan Suluhu. Kwa hiyo Simba Sports kupitia mwekezaji wetu Mo, na ukija ukiangalia Salimu Abdalla Try Again Master Plan, unaona na wenzake wote wale wakina Murtaza Mangungu mwenyekiti wetu wa Simba Sports na wote kina Imani Kajula, unaona nia na mazumuni wanataka Simba kuipeleka wapi. Kwa hiyo asikudanganye mtu kupeleka mazingira kama yale. Unajua ule mlima kwa hesabu zangu za haraka haraka ambayo nilisomaga miaka hiyo ya zamani sana, ule una futi 19,500 kutoka usawa wa bahari. Kwa hiyo sisi ndio wa kwanza. Kwa hiyo yoyote atakayekuja kwenye mlima Kilimanjaro kutoka usawa wa bahari futi 19,500, anaona kabisa, kwanza kabisa anaona
Ngoma inapepea kule.
Simba Sports kama kawaida. Na wengi nafikiri watataka kujiuliza kwa nini pasi milioni mbona uendi Moshi? Hapana, sio kwamba siendi kivipi. Nimeandaa mazingira kana kwamba jezi zitakapozinduliwa kule Ijumaa, mimi Jumamosi huku tayari nakuwa na mzigo wa jezi. Kwa nitakuwepo Mbagala pale Zakhem. Kwa nitakuwepo Mbagala Zakhem pale. Takuwa sasa ndo tunawaita watu waje wachukue jezi zenyewe zile za Simba original. Nitakuwepo mimi na mwanangu Mzalamu. Mzalamu ataka kushoto, kulia niko mimi. Hapa mchukuaji wetu wa pesa yupo Sharifu Jumbe. Sharifu Jumbe ametulia kwenye gari anachukua pesa, mimi na Mzalamu tuna kazi yetu kuuza, maana najua kijiji chote kitamiminika hapo Mbagala. Kwa hiyo kama kawaida, afu wale mikoani wenyewe wanajua watatupata tu, kuna namba baadaye nitawatangazia wa mikoani watatupata.
Na sisi tuko pembeni pale.
Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi na yote. Ndio maana kisa cha mimi kubakia hapa na mwanangu Mzalamu bila kusafiri kwenda Moshi, shughuli yote tunaimalizia hapa, maana ule uzi nimebahatika kuchungulia, yani kwa kuhisia. Unaona? Nimebahatika kuchungulia tu kwa hisia hisia tu namna hii bila kuona, lakini kama kihisia hisia. Ule uzi kaka mimi sijapata kuona tangu utoke. Nachoambia tu wana Simba wakae waelewe, Jumamosi Big Bone Sheli pale, Big Bone Sheli tu tap 12 kasorobo alfajiri, sisi tuko pale siku ya Jumamosi na mwanangu Mzalamu tunauza jezi. Kwa watu wote, si wa Rufiji, si wa wapi, wajazane pale watusubirie sisi, wanapata jezi original ya Simba Sports kakaangu.
Sawa, wenzenu wamezindulia Ikulu, nyinyi mnapeleka kwenye mlima Kilimanjaro, lakini wanachokidoubt ni kwamba ni kama wao walishia kupeleka kule, ni kama mnawafuata wao kule.
Hamna kitu sisi ambacho tunaweza kuagezea. Wewe kaka ukitaka kuangalia wao jezi wao wameenda kuzingua kwenye mazingira ya ubwabwa. Kwa sisi jezi yetu tuzunguka.
Ikulu, lakini Ikulu.
Sawa, Ikulu si wameenda kula na ubwabwa. Wewe Ikulu wameenda kula na ubwabwa.